Nimekutana na DMs nyingi sana Instagram. Watu wananiuliza, Snashtz, mic ambayo unatumia ni mic gani na sound vizuri? Hii ni mic inaitwa LUUCCO, price yake ni shilingi 350,000, 400,000 hapo. Ukitafuta mic kama vile labda Hollyland, kwa sababu LUUCCO ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo ni kama Hollyland Lark ile M2. Sasa kwa Hollyland ukitaka kununua ni shilingi 700,000 hivi, 500,000. Ukienda kwa DJI huwezi kugusa kabisa. DJI ni milioni 1 na kitu kibongo bongo. Of course hata ukiagiza pia haitopungua sana, haitokuwa thamani yake chini kulinganisha na LUUCCO. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Watu wengi hudhani kuwa na mic nzuri kunakupa wewe sauti nzuri. Naweza nikakupa hii LUUCCO ukatumia na usitoe hii sauti ambayo unaisikia hapa. Lakini pia naweza nikakupa DJI bado usitoe sauti nzuri. Naweza nikakupa Hollyland Lark M2, naweza nikakupa hata NTG4 ama NTG5 bado usitoe sauti nzuri. Ili kuweza kupata sauti nzuri kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Mimi nimefanya experience ya muda mrefu sana na ni kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua muda mrefu mpaka kuhakikisha kwamba nimejua ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Kuona mic kama hii, kwa sababu LUUCCO ni mic ambayo unaweza ukatumia katika kamera moja kwa moja, unaweza ukatumia katika simu ama ukatumia katika kutumika interface yoyote labda kama vile Zoom. Mimi natumia Zoom H5 ambapo ili uweze kupata sauti nzuri, cha kwanza ninachofanya, hii LUUCCO sichomeki katika kamera moja kwa moja, lakini pia sichomeki katika simu moja kwa moja, nachomeka ile receiver yake katika Zoom ili niweze kubalance wingi wa sauti ambao unaingia, kwa sababu Zoom inakupa nafasi ya kufanya hivyo. Nikimaliza baada ya kufanya hivyo, nahakikisha kwamba ile sauti siendi kusync moja kwa moja na video, naweka kwanza katika Adobe Audition. Kuna vitu ambavyo nafanya kwanza, na normalize, nahakikisha kwamba nafanya denoise, lakini pia nafanya multiband compressor, bado nafanya na filter, naweka na filter ili kuhakikisha kwamba napata ujazo wa bass. Na baada ya ile sauti kuitoa katika Adobe Audition, naitoa naipeleka katika AI kuhakikisha kwamba na enhance vizuri. Kuna AI nyingi, kuna Adobe Enhancer, lakini mimi mara nyingi natumia CapCut kwa sababu video zangu nafanya rangi katika Adobe Premiere Pro, tayari nimeshafanya rangi kila kitu, nairudisha katika CapCut kwa sababu CapCut kule kule inanipa option ya kuweka transition, kuweka effect kiurahisi zaidi. Adobe unajua lazima niweze kuinput hivyo vitu. Sasa nikishafanya rangi natoa napeleka katika CapCut ambapo kule nafanya final. Sasa ile sauti ambayo imetoka katika Audition naitia katika CapCut, na kule kuna wana AI au ambayo iko pale kwa ajili ya ku enhance sauti. Kwa hiyo na enhance bado na normalize tena, nafanya na noise reduction tena. Kwa hiyo baada ya hapo unakuta mambo yanakuwa ni rahisi sana kuweza kuhakikisha kwamba unapata sauti hii ambayo unaisikia hapa. Kwa hiyo kuna mlolongo wa mambo ambayo yanatakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri. Ni moja kati ya mic nzuri, bei rahisi, lakini inakuhitaji kuinvest time kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho unakihitaji. Ukichukua LUUCCO hivi hivi ukichomeka kama kwenye simu ina sound good, lakini unasikia treble iko juu zaidi, upati bass. Ili kupata bass sasa inahitaji kuweka wewe ujazo ili kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri.